Halo, halo. Mammito kuja hapa. Mammito kuja. You know pastors, pastor usiwahi jaribu kutake advantage ya mtu ako na shida wajaribu kutake advantage. Mammito kuja. Yeah? Pastor wa Kiambu ukiwa na shida najaribu kutafuta vile ataenda mahali. Asante. Joke ni yangu, acha ujinga. Pastor, salimiana.
Saseni. Saseni. You good? I know, right? Tuendelee.
Tuendelee. Unaona pastor wa Kiambu, mtu ako na shida, but pastor wa Kiambu tafuta venye hiyo shida inaweza mfavor. Kama last week kwa kanisa pastor akasema, kanisa, kuna mama ako na shida. Mama, shida yako ni gani?
Oi. Guy. Mimi for a very long time nakuaga nikiota.
Unaota nini?
Naota pale mapaka zinakuja zinanishukua. Zinanipeleka Mombasa.
Paka zinakuchukua zinakupeleka Mombasa.
Hata last week tulienda kwa Mugabe huko Zambia. Tulikuwa huko.
Paka zikakupeleka Mombasa na zikakupeleka Zambia.
Hata saa hizi zinanisumbua sana. Juu zinaniambia nitafute visa tuende England. Oi.
Hizo paka zinaweza nipeleka Dubai leo. Mimi nakwambia mapasta wa Kiambu. Alafu as a pastor, never give up. Ukiombea mtu never give up. I saw a pastor aliingia kwa kanisa akasema, church is here. Is anybody here? Okay, kuna mtu ako na shida. Jamaa akaamka akasema, yes pastor, I have a cold. Akamuita akamuombea. We rebuke. Akamuombea, akamuombea. The following Sunday, jamaa akarudi kanisa. Kuna mtu ako na, is anybody here with a problem? Duncan akasema, yes pastor, the cold. Hijapona, akamuombea. Hiyo wiki ingine jamaa tena akarudi. Hajapona. Pastor never gave up. Alimwombea for 6 months, jamaa akapona. Pastor wa Kiambu give up haraka sana na yeye kuwaibisha. Kanisa, kuna mtu ako na shinda. Moshina, shinda yako ni nini? Pastor, niko na homa. Kuja hapa. Nakemea mapepo ya homa. Ninafukuza shetani wa homa. Moshina akaenda, akarudi hiyo Sunday nyingine. Ni nani ana shida? Moshina, shida yako ni nini? Homa. Moshina, acha ujinga, fua blanketi wewe. Mimi nakwambia, alafu another thing. Sijui kwa nini wazazi udharau watoto wamefail exam. Wazazi utakuwa associated na wale watoto wamepita exam. Mimi na my cousin alipita exam vizuri sana. So babake amekuja, babangu sasa after kukuja huyo akakuwa mtoto wake. Alikuwa anaita cousin yangu sana. Juu alikuja akasema, yes, my brother. Alipata nini? A. A minus. This is my son. Akaulizwa Njoroge alipata nini? Maneno ya Njoroge mtaongelea nje. Sasa wacha nikwambie my son. My son, nataka tufanye kitu mzuri, tufanye kapate kazuri. Tukule vizuri, si ndio? Sasa watu wanakula. Babangu bado anamuita my son. Mimi nilikuwa naitwa jina yenye hata si ya mtoto. My son kula. Mimi nikapita mbele. We jamaa, unaenda wapi? Nikamwambia baba, naenda kuongeza chakula kubafu. Si ulianguka mtihani? Nini ituma uanguke mtihani? Baba, nilisahau maswali zingine. Okay. Ulisahau maswali lakini msufuria nyama unakumbuka mahali iko. Kaa chini wewe. I know there's this thing about saizi unajua watoto wana mess. Madem sana sana hawa wadogo. Wakigrow unakuta msichana amekatazwa na babake kuhusu to boyfriend lakini anaenda bahati mbaya anakuja na mimba. There are men who are caring. Kuna kasichana kalinga kaambia babake, Daddy, I'm sorry. Babake ako, what's wrong honey? Daddy, I'm so sorry. Daddy, I'm so sorry. Ako, what's wrong? Just tell me. Daddy, I'm pregnant. Babake akamhug. I'm so proud of you. At 27 year old, at 27 and I'm already a grandfather. So Proud of, akamuhug. Na siku ya kupata mtoto ikafika hospitali pap. Mzee ako hapo nje anagojea mtoto wake apate mtoto. So concerned ako. Sister yangu alifanya hiyo kitu. Akakujia babangu.
Baba, sema. Pole. Ni nini baya? Ni nini baya?
Baba kipole.
Ni nini umefanya?
Kibaba.
Isikuwe ni dengu zangu umekula wewe. Ni nini umefanya?
Baba pole. Niko na mimba.
Mungu nilikufanyia nini? Sawa sawa. Mungu.
Siku ya kujifungua ikafika, sisi hao hospitali pap. Kumbuka babangu ananiita mjamaa. Tumekaa hapo kando, babangu amekaa chini, mimi niko concerned natembea tu hivi tu. Nashinda tu hivi. Babangu ako,
wewe mjamaa ni nini? Kwani mtoto ni wako? Tulia chini, kaa chini wewe. Kaa chini. Kaa chini.
Ikakuwa mistake, baba mtoto ni fundi wa mbao. So babangu amekaa hapo,
By the way, umesikia baba mtoto ni nani?
Nikasema ni Macharia.
Ai. Wewe fundi wa mbao?
Tukasikia nduru ya sister yangu.
Wai! Bado hujapiga nduru wewe, utapiga piga wewe. Vile Macharia ujigonga na nyundo ndio utagonga gonga.
Sister yangu akapiga ingine.
Wai baba! Kwenda, si walikuwa nakuuliza who is your dad, unakosa kuambia.
Waambie tu kile. Hello, hello. You know, last week nilisema something about Maina Kageni cannot be a news presenter. Even Ayeya Poapua cannot be a news presenter. Can you imagine news za NTV zinaanza? Titin. NTV News brought to you by Ayeya Poapua. Anakuja. Hey. Hey.
Ayeya.
News bulletin. Ushajiuliza news bulletin ni nini? News bulletin ni news bulletin. Tuangalie Ruto. Unajua Ruto alilia. Yaani mso wangu Ruto amekaa tu hapa. Machozi nayo. Nayo. Wife yake naye alikuwa amekaa hapa. Wife akaangalia Ruto akamwambia, "Eh buda, unachoma picha kwa rende." Ruto akaangalia wife yake akamwambia, "Wewe unaniambia nini wewe? Machozi muhimu, machozi ni muhimu." Kama mnafikia na wapiga vako, tuko na reporter kwa ground. Eriko. Eriko unanipata? Eric Omondi ndio reporter. Ekaenda kupata. Haya, tupatie maripoti. Ruto amelia! Ruto! Ruto amelia! Yani. Yani. And now, there is this friend of mine who is a reporter, Mohamed Ali. Mohamed Ali amefanya story zote, kuna story moja hajatufanyia. Pombe ya Kiambu. Siende ifanye. Ukute Mohamed Ali anakuja. Mtazamaji, ili kukuletea habari za kina kuhusu pombe ambayo inasumbua wakaji wa Kiambu, ilinibidi nifunge safari hadi Kiambu. Karibu kwenye parawanja ya Tei. Madhe, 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 kwa mara ya tatu naita Madhe. Nilete kambao. Mtazamaji, pombe hii haramu ndio inayodhuru wakaji wa Kiambu. Lakini kutoka leo tutajua ni nini kibaya na pombe hii. We, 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 we. Akia nani ni kakali kuruka.
Lakini kama maini yangu, mapafu na utumbo yataumia nikiwaokoa wakaji wa Kiambu na Katambe. We, akia nani kanashika kana bamba kana nibeba vimeja. Mtazamaji utaniwia radhi. Nikianza kipindi nilisema hii ni pombe haramu. Haramu ni wewe. Mpiga picha una kazi mbaya. Mimi ni kujibamba na zako ni kupiga picha. Weka kamera chini tujibambe. Akia nani, niko gauge, niko maji, niko